Hivi sasa mmoja wa wachanganuzi wa kisiasa tumekuwa naye wakati wa kampeni, tumekuwa naye wakati wa zoezi la uchaguzi, na hivi sasa pia wakati serikali inabuniwa, basi pia tuko naye, si mwingine bali ni Barack Muluka, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, akiwa yuko katika studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Barack, ulianza na kutupatia hisia zako kuambatana na sura hii mpya ambayo inayojitokeza hivi sasa. Je, kwa mtazamo wako unaonaje, ni ishara ama dalili za mapema zimeanza kuonekana au vipi, kuambatana na badala ya kuingilia ama kuteua wanasiasa, lakini hivi sasa tunaona kwamba kunateuliwa watu ambao ni wataalam?
Naam, ni vizuri sana kuwa sasa tunaanza kuona watu ambao ni wataalam, na pia twajua wakati huo huo kuna wale wanasiasa ambao wamekuwa wakitegea tegea, na labda huenda ndio sababu au baadhi ya sababu kuwa baraza zima halijatangazwa, kwa sababu huenda wakawa nao pia wanasubiri kuwa waweze kushirikishwa. Licha ya hayo, tumeona kuwa rais ameweza kuyafanya mambo machache ambayo ni mapya tu na ambayo yanaonyesha sura mpya kufanya vitu, kama vile ameweza kuzungumza na wanahabari, kujibu maswali. Tunaweza pia kumuona kuwa ameweza kuwa amewaleta watu ambao ni wachanga, ukiangalia umri wao na umri wa watu ambao tumeweza kuona hapo mbeleni ni umri wa chini, na pia wakati huo huo ni watu ambao tujuavyo kuwa hawana dosari, labda huenda zikajitokeza hapo baadaye, lakini tujuavyo ni kuwa hawana. Licha ya hayo, ninaona kuwa hii hatua ni ya polepole sana, mwendo wa kobe, kwani wakati huu tungekuwa tunatarajia kuwa hata ile bajeti ya serikali iwe tayari imeweza kufikishwa kwa bunge, na hiyo bajeti itastahili iweze kufikishwa mbele ya baraza la mawaziri, na hatujui kuwa hizi hatua za pole pole hivi zinaonyesha vipi, kwani ningedhani kuwa rais wakati hata alipokuwa kwenye kampeni alikuwa tayari ameanza kufikiria kuwa ni wizara zipi niziunde, ni watu wapi niweze kuhudumu nao serikalini.
Swala lingine hapa muhimu sana, ndugu Barack Muluka, ni muda tulionao kikatiba. Labda je, muda tulionao hivi sasa unaturuhusu sisi? Maanake umetaja swala la katiba hapa, umetaja swala la kutayarishwa kwa ule uundwaji wa bajeti ya kitaifa. Je, tuna muda wa kutosha ikitazamiwa kwamba tutakuwa na siku 7 ambazo hawa watakaotajwa itakuwa wanapigwa msasa na pia Wakenya kupewa fursa pia wao kuangalia? Je, muda tuko nao kikatiba?
Kuambatana na kazi na majukumu yaliyo mbele ya hii serikali na sisi wote kama Wanakenya kwa jumla, ingestahili tuwe tunapiga hatua za haraka kuzidi vile ambavyo tunafanya. Kwanza kabisa tukiangalia katiba, nafikiri ni katika sehemu ya 121 inazungumzia jinsi ambavyo bajeti ya serikali tuweze kuitekelezea kazi. Kwanza kuwa kabisa wakati kama wiki moja au mbili hivi zilizopita, ingestahili tayari iwe imeweza kuwekwa mbele ya bunge, na tujuavyo ni kuwa haiwezi kufikishwa mbele ya bunge kabla haijafikishwa mbele ya baraza la mawaziri, na wao kuweza kuwa pia wameweza kukubaliana na hayo makadirio. Kwa hivyo utaona kuwa iwapo twapiga hii hatua kuwa sasa ni siku 14 tangu alipotawazwa rais na naibu wake waende katika hii hatua, hata yale ambayo walituambia kuwa watayatekeleza baada ya siku 100 za kwanza za utekelezaji wao huenda visiweze kuwa vinafanyika.
Asante sana. Na mwisho kabisa, Barack Muluka, labda tu kuangalia siasa vile inavyokwenda, na wewe ukiwa mchanganuzi wa kisiasa, hivi sasa tumeona sura mpya. Je, hii ni ishara kwamba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta anajaribu kujiondoa ama kujiondoa kidogo kutoka kwenye ule utawala ambao ulikuwa hapo awali kama wa Rais Mwai Kibaki, kwa kuondoa ama kwa kuleta sura mpya katika serikali yake?
Naona ni kuwa kweli nakubaliana na wewe kuwa anajaribu kuleta sura mpya, anajaribu kujikita katika mamlaka yeye akiwa kiongozi, kwani iwapo utaendelea na wale wale ambao walikuwa hapo, Wengine watakuwa ni mizigo mizito mizito tu na wakulemee. Kwa hivyo tutarajie kuwa katika siku chache zijazo huenda tukaona tena sura nyinginezo mpya mpya tu, na pia ambao tunaona kuwa ni watu walio na uzoefu mzuri tu wa kutekeleza kazi na tajriba nzuri tu. Hata usome pia tumeweza kuona kuwa ni watu ambao wameweza kusoma barabara.
Asante sana Barack Muluka ukiwa katika studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Shukran sana, tutazidi kukuita ili kutuarifu zaidi. Nakumbuka mtazamaji.